Bana, hivyo ndivyo ambavyo 90 dakika zimetamatika pale Lake Tanganyika, Kigoma bwana. Mashujaa wenyeji wa mchezo wamekubali kipigo cha mama mkanye mwanao, mazoea sio mazuri, na hivi ndivyo ambavyo timu inayowania kibingwa inacheza kibingwa. Simba Sports Club wameonyesha namna ambavyo unavyotakiwa kucheza kibingwa, hasa kwenye michezo michache inayosalia ya kutamatisha ligi yoyote ile duniani. Njoo tukupatie uchambuzi mzuri kweli kweli. Dominic Salamba, uko vizuri?
Mimi niko vizuri kabisa.
Katalambula Yusufu, umeiona timu ambayo inataka ubingwa inavyocheza kibingwa?
Nimeiona. Nimeiona.
Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka umemwona?
The brain.
Hakuna mtu kujivunja hii.
Hii hakuna kujivunja.
Hii hujivunji.
Hakuna kujivunja, hakuna kususa.
Hujivunji wala ususi. Hii unamaliza kibingwa kwa sababu unajua malengo ya timu ni kuchukua ubingwa.
Kabisa. Kabisa.
Sasa kama una malengo yako kujivunja, Simba wakuvumilii. Hii timu kubwa.
Kabisa.
Na ndio maana amecheza kikubwa.
Kuna ambao walijaribu kujivunja, leo hii hawapo katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba.
Kabisa. Bwana, nianze na wewe Chifu Nzobane Kamazu Mfela Dominic Salamba, baada ya kushuhudia 90 dakika nzuri kweli kweli kutoka kwa Wekundu wa Msimbazi Simba, chuma tatu, mabao safi kweli kweli, na hii inawafanya Simba waendelee kusafisha njia ya ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu huu. Nini hasa ambacho Simba wamekifanya bora, lakini nini hasa ambacho wamekiona kwenye dakika zote 90 na zile 5 za nyongeza?
Binafsi nimeangalia mechi ambayo ilikuwa ni mechi ya upande mmoja.
Okay.
Nikisema mechi ya upande mmoja namaanisha vitu vifuatavyo. Jambo la kwanza, Mashujaa walikuwa wako aggressive kwenye maeneo ambayo yalikuwa hayana impact. Yaani walikuwa wanafanya usahihi wa kuweza kumiliki mpira na kutengeneza mashambulizi katika maeneo ambayo yalikuwa hayana madhara.
Okay.
Lakini maeneo ambayo itakiwa waweze kuonyesha umakini pengine wa kuweza kufunga au kuweza kuzuia, umakini wao ulipungua kwa asilimia kubwa. Na unagundua kwamba magoli yote matatu waliofungwa ni magoli ambayo kwa upande mwingine unaweza kusema kwamba ni makosa yao ya msingi ambayo waliyofanya, ni kama walitamani kuweza kufungwa.
Yes. Yeah.
Kwa sababu ukiangalia goli la kwanza ambalo wanapata Simba ni goli ambalo binafsi yalikuwa ni makosa ya msingi ambayo wote ambao walikuwa nyuma ya mpira kuanzia defense line, ukiangalia goalkeeper, walikuwa wanaangalia mpira unapigwa mpaka unaingia, hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa ameruka kwenda kufuata ule mpira.
Okay. Yeah. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo unaweza ukashangaa ni kwa nini waliamua kucheza katika hiyo hali. Angalia goli la pili ambayo anafunga Chama, timu ikiwepo kwenye progression, timu inakwenda kushambulia, namba kubwa iko mbele, wanapiga pasi za kawaida, mtu anakwenda anapoteza mpira katika mazingira ya kawaida huko akijua kwamba namba kubwa ya Simba ina attack na nyuma kuna walinzi watatu.
Yeah. Okay.
Wanatengeneza mazingira ya 4 against 3, mtu anakwenda baada aende kukava mpira, wako watu watatu, anarudi nyuma na kuweza kumfanya Chama aweze kupata utulivu na kupata eneo kubwa la kuweza kujiandaa.
Yeah.
Anakuja anatani peke yake, kipa ameshagundua tayari kwamba defense fanya makosa, badala harudi kwenye lango na yeye anatoka mbele. Unanifahamu eh?
Yes.
Inakuja anabishana na mpira, Chama anaweza kuscore goli la pili. Kwa hiyo ni makosa ya msingi ya timu ambayo aliyafanya.
Okay.
The same na goli la tatu. Kwa hiyo Simba alicheza katika mechi ambayo ilikuwa ni yeye tu anaweza kaenda kaamua anashinda magoli mangapi. Lakini Mashujaa walikuwa wako vizuri katika maeneo ambayo yalikuwa hayana madhara. Kwa hiyo binafsi siwezi nikaitea kama ni mechi ambayo Simba aliweza kuonyesha kipimo sahihi cha ushindani mpaka akaweza kupata magoli matatu, kwa sababu kuna upande niona Mashujaa walikuwa wanafanya makosa ya msingi ambayo Simba wakapata advantage.
Yeah.
Kwa hiyo na Simba ni timu kubwa, wameweza kutumia makosa Mashujaa na wakaweza kuscore.
Bana, ule usimba usimba ambao mara nyingi anauzungumza mwenyewe Mwalimu Julio. Leo tumeuona kwenye mchezo wa leo, ama Julio alikuwa kazini, ila ndio hivyo tu, kazini kwake kulikuwa na kazi, kwa sababu tunafahamu pia mwenyewe anajinasibu kwamba yeye ni shabiki wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Usimba usimba ule ambao mwenyewe anautaja leo tumeuona.
Huwezi kumhukumu kwa sababu unapotaka kumhukumu mpaka sasa angalie Mashujaa ana pointi ngapi? Unaangalia ana pointi ngapi, yupo kwenye nafasi ya ngapi?
Yes.
Na amecheza mechi ngapi? Na hizo timu ambazo amekutana nazo ukizikombea na Simba, ipi timu bora?
Okay. Okay.
Kwa hiyo kuzungumza ni kitu kimoja na kupata matokeo ni kitu kingine.
Yeah.
Level ya Simba kwa maana ya kikosi ambacho wako nacho, uwezo wa mtu mmoja mmoja, uwezo wa kimbinu kwa maana ya kikosi, benchi la ufundi, wana timu kubwa kuliko Mashujaa. Kwa hiyo utakapozungumza, yani uwezo ukaenda kwenye mechi ya Simba na Mashujaa, alafu kichwani mwako Unategemea Simba aweze kupoteza. Ni kama jana ile mechi ya Yanga na Dodoma Jiji, alafu unaingia Yanga apoteze, huo utakuwa ni uongo. Isipokuwa inakuja kutokea ni matokeo ya dakika 90. Kwa sababu ukiangalia option ya kwanza, option ya pili, option ya tatu ni Simba au Yanga kuweza kushinda. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo yeye pengine alitamani kuweza kupata matokeo ili pengine aweze kuraise profile yake, na amekuwa akifanya hivyo. Kuna wakati amekuwa akipata matokeo dhidi ya Simba hata kama aliifundisha, na ndio miongoni mwa walimu ambao binafsi nimekuwa nikiwaangalia wakiwa kazini wanaangalia kazi yao kuliko mapenzi. Lakini kuna wakati kikosi ulicho nacho kutopata wachezaji ambao wana ukomavu katika kikosi chako, unakutana timu kubwa ambayo ukifanya makosa unaadhibiwa, utafungwa. Tukio amefungwa kwa sababu alizidiwa kwenye maeneo ya msingi, na Simba waliweza kutumia nafasi, kwa sababu kuna wakati defense inaweza ikafanya makosa, lakini lazima upate mtu ambaye anaweza kwenda kufanya makosa yaweze kudhaa bao. Nimekuambia goli la kwanza, sawa, Chama ametumia uwezo wake, kwa sababu sio rahisi kupiga kona ambayo inaweza kaenda ikakevu kaingia ndani. Hata kama golini kukawa hakuna kipa, yani goli ikawa liko wazi, ukaambiwa kapige hiyo kona, yani uko peke yako, bado katika wachezaji 10 anaweza kafunga huyu Unanielewa sijui?
mmoja. Yes.
Kwa hiyo walifanya makosa, lakini aliyepiga alikuwa na ubora wa kufanya kile ambacho kimeweza kutokea. Goli la pili wamefanya makosa, bado pale kwa mtu mwingine angeweza kupaisha. Si unanielewa?
Na kupata vizuri.
Lakini katika makosa waliyofanya, yeye akatumia nafasi akakevu akafunga. Kwa hiyo huo ndio tofauti wa timu hizi mbili. Mashujaa wamepata nafasi nyingine iligonga mwamba, nyingine zitoka nje, nafasi zile zile wangezipata Simba pengine wangeweza kubadilisha matokeo. Kwa hiyo ile shauku ya Mwalimu Julio ya kupata matokeo ni kitu kimoja, lakini uwezo wa kuweza kukabiliana na Simba ulikuwa ni kitu kingine. Kwa hiyo mimi binafsi nimeona Simba ameweza kudominate katika mechi ambayo Mashujaa walifanya makosa ya msingi katika maeneo ambayo hawakutakiwa kufanya makosa.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo Dominic Salamba anazungumza juu ya ushindi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Mashujaa kule Lake Tanganyika. Mambo yalikuwa mazito kweli kweli kwa Mashujaa, chuma tatu zimesimama kweli kweli kwenye uwanja wao wa nyumbani, na hivyo ndivyo ambavyo Simba anaendelea kutamba kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kabla sija ungana naye hapa Katalambula Yusufu, nataka tumalizie kidogo kwako Dominic Salamba, kwa namna ambavyo Chama ameendelea kuwa na kiwango bora kweli kweli. Ni nini hasa ambacho kinafanya Clatous Chota Chama anaendelea kung'ara, na wewe pia kama mchambuzi unavutiwa kwa asilimia ngapi na kiwango cha Chama kwenye mechi za hivi karibuni toka jiunge na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba?
Mimi binafsi sijamuona Chama wa tofauti akiwa Simba miaka yote, lakini nimemuona Chama tofauti wa Simba na Yanga.
Yes.
Si unanielewa? Yaani sijamuona
Chama tofauti akiwa Simba.
Akiwa Simba. Lakini nimemuona Chama wa tofauti ukimkompea na yule ambaye alikuwa yuko Yanga. Na amekuwa tofauti kwa fakta mbili au tatu. Fakta ya kwanza, staili ya uchezaji wa Yanga ni tofauti na staili ya uchezaji wa Simba.
Wa Simba, okay.
Wakati yupo Yanga akuwa mchezaji tegemeo. Amekwenda Simba ambaye mpaka na ukapteni mchezaji tegemeo.
Ndio.
Majukumu ambayo alikuwa anapewa Yanga si majukumu ambayo amekuwa akipewa Simba.
Sawa.
Mzigo ambao alikuwa anapewa Yanga si mzigo ambao alikuwa anapewa Simba. Simba amekuja ameambiwa Chama cheza unavyoweza kucheza. Kama kuna mazingira ya kukaba, kuna watu watafanya kazi, tunao wengi. Kuna Nickson Kibabage, kuna wakina Kante, kuna wakina Maema sijui, kuna wakina Yusuf Kagoma. Hao wote watafanya majukumu yako. Wewe cha kufanya tu angalia ujiposition kwenye eneo ambalo liko na space kubwa, eneo ambalo unaweza ukafanya kitu na ukaweza ukaidrive timu kuweza kucheza. Na siku zote Chama ukimpa hayo mazingira ni lazima tu atakuofa, kwa sababu ana uwezo mkubwa na akili kubwa ya kuweza kwanza kuskani nani space, lakini kuweza kutoa mpira katika mazingira magumu kupeleka katika mazingira rahisi. Kwa hiyo sijaona kitu ambacho kimebadilika, isipokuwa tu alipokuwa Yanga alikutana na timu ambayo ilikuwa haimtegemei, akuwa mchezaji tegemeo, na Yanga plani zao za mchezo zilikuwa ziishi kwake. Alikuwa anapangwa kama ambavyo anapangwa Edmund John, kama ambavyo anapangwa Chikola kipindi kile, kama ambavyo anapangwa Emmanuel Mwanengo, kwamba unakwenda kucheza ukiwa na jukumu la kushambulia, tukiwa tuna mpira rudi uje kukava nafasi, uweze kureplace nafasi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akawa anakosa ule uwiano wa kuweza kutimiza majukumu yote ya msingi. Kwa hiyo kinachoonekana ni kiwango ambacho toka akiwa Simba alikuwa, kwa sababu Simba wanamfavor. Ni kama leo umchukue Cristiano Ronaldo ambaye yuko Al Nassr umpeleke labda timu kama let's say labda Crystal Palace au umpeleke Liverpool, aweze kang'aa kwa sababu plani ya timu haitakwenda kumtegemea yeye. Kwa hiyo mimi binafsi sijaona kipya kilichoongezeka, na wakati mwingine kutokana na uwezo wake na akili yake kubwa amekuwa akinufaika na makosa yasiyo ya lazima ya opponent na kuweza kuyatumia. Walinzi wengi wanafanya makosa katika timu zao, na yale makosa ukifanya dhidi ya timu nyingine yanaweza yasiwe makosa, lakini makosa hayo ukiyafanya mbele ya Chama yanakuwa ni makosa. Kwa hiyo mimi binafsi sioni kitu kipya, isipokuwa naona tu kwamba Simba wamrudisha mtu ambaye wamempa nafasi na kumwamini na anaweza akawasaidia, kwa sababu hizi timu za daraja la kati nyingi sana zinafanya makosa. Kwa hiyo ana uwezo wa kutengeneza nafasi 2 mpaka 3 kwenye kila mchezo. Na akiendelea na hii pesa ambayo yuko nayo sasa hivi na makosa ambayo anatoka kwenye hizi timu, anaweza akawa miongoni mwa nominee ambao wanawania kiatu cha mfungaji bora kama sio MVP wa msimu, kwa sababu accuracy yake ni kubwa na amekuwa akifanya vyema katika maeneo ambayo walinzi wanakuwa wanakosea.